Asante nyingi sana kwako wewe mpenzi na mshabiki wa Simulizi Mix ambaye unaendelea kuifuatilia simulizi hii inayoitwa Kaburi la Wapendanao. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Bwana Patrick CK na kusimuliwa kwako nami ANKOJ. Simulizi hii inapatikana kwa haraka zaidi na tayari imeshafika sehemu za mbele mbele kabisa kwenye application ya SMix App. Huko tushamaliza season yote hii ya kwanza. Katika sehemu iliyopita, kama utakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Patrick alikuwa anamwambia kipenzi chake Happy waondoke pale walipokuwa wamekaa, lakini kipindi anamnyanyua Happy waondoke, Happy anapigwa na kipande cha tofali kichwani. Happy anadondoka chini na damu zinaanza kumtoka. Nini kiliendelea? Patrick alionekana kuchanganyikiwa. Basi karibu sana katika sehemu hii ya 4 ikiwa ni season ya kwanza. Happy, tuondoke mahali hapa, si salama tena, akasema Patrick huku akimshika mkono Happy. Lakini kabla Happy hajamaliza kuvaa viatu vyake vya kuchomeka alivyokuwa ameviweka kando kando ya miguu yake, jiwe kubwa lililorushwa upande wao likampiga kichwani. Alianguka chini huku damu ikimwagika. No, no! Patrick alipiga ukelele mkubwa baada ya kumwona Happy akiwa amelala chini huku damu nyingi ikimvuja kichwani. Alimuinamia Happy kwa haraka huku machozi yaliyoambatana na hasira yakimtoka. Mwalimu Vincent ambaye alikuwa karibu na mahali pale aliona lile tukio, naye akakimbia kwa haraka sana kuja kuangalia hali ya Happy. Alishtuka kwa hali aliyokuwa nayo. Haraka haraka akakimbia na kwenda kumwita dereva wa shule, akaja na gari na kwa haraka haraka wakampikia Happy wakamhamishia katika kituo cha afya cha karibu. Patrick hakuongea kitu, machozi yalikuwa yakimchuruzika, maskini ya Mungu. Kituo cha afya Malangali hakikuwa mbali sana na shule. Kwa bahati mbaya, wakati walipofika pale hapakuwa na daktari. Alikuwepo muuguzi mmoja tu. Kwa dakika kama mbili hivi hawakujua wafanye nini, kwani hata muuguzi yule alionekana kuwa na hofu kutokana na hali aliyokuwa nayo Happy. I have to do something, Patrick aliwaza. Ghafla akatoka mbio mbio kuelekea kijijini. Hakuna mtu yeyote aliyejua Patrick anakwenda wapi. Dakika kama 10 baadaye, gari moja aina ya Toyota pickup ikaja kwa kasi kubwa maeneo hayo ya hospitali, huku ikiwa imewasha taa. Watu waliokuwepo hapo nje wakaanza kuingiwa na wasiwasi, labda kuna maafa mengine yametokea. Gari ilifunga breki kali na mara bila kutegemea Patrick akashuka kutoka kwenye ile gari. Mpaka muda huo bado Happy alikuwa ndani ya gari akiwa hana fahamu, huku mwalimu na yule muuguzi wakizuia damu kuendelea kuvuja, huku akijadiliana jinsi ya kumpata daktari ambaye kwa wakati huo hawakujua alikuwa wapi. Haraka haraka nisaidie kumbeba, alisema Patrick akiwaambia watu wawili aliokuja nao katika ile gari. Muuguzi wakishangaa, Happy anashushwa kutoka kwenye gari la shule na kupakiwa kwenye lile gari dogo aliyokuja nayo Patrick. Patrick, unafanya nini? Alipaza sauti mwalimu akiwa haelewi nini Patrick alikusudia kukifanya. Dereva, ondoa gari, achana na huyo mwalimu, Patrick alisema huku akifunga mlango. Gari ikaondolewa kwa kasi ajabu, kila mtu alibaki ameduaa. Asanteni sana ndugu zangu, ninashukuru sana mmenisaidia, Patrick akawaambia dereva na yule msaidizi wake baada ya kufika katika hospitali ya Makambako na Happy kuanza kupatiwa matibabu. Usijali dogo, siku yote ukiwa na tatizo wewe sema, sisi sote ni binadamu, lazima tusaidiane, alisema yule dereva. Baada ya kuwalipa pesa zao, wakaondoka kurudi Malangali na kumwacha Patrick hapo hospitalini. Giza tayari lilikwisha ingia. Happy alikuwa katika chumba cha upasuaji akishonwa jeraha lake la kichwa.
Lilikuwa ni jeraha kubwa lililompelekea poteza damu nyingi sana. Bado alikuwa hajarejewa na fahamu. Patrick bado alikuwa nje ya chumba hicho akisubiri kujua hali ya Happy itakuwaje. Moyoni bado alikuwa na fundo kubwa lililomkaa juu ya kilichokuwa kimetokea. Alianza kuvuta picha ya jinsi tukio lile lilivyotokea. Akakumbuka wakati vurugu imeanza na mawe kuanza kurushwa, hatimaye jiwe kumpata Happy kichwani. Ni wazi tukio lile lilikuwa limedhamiriwa. Naanza kupata picha kuwa mrushaji wa lile jiwe alikuwa amedhamiria kabisa kumjeruhi Happy au mimi. Akawaza Patrick akiwa katika mara mlango wa chumba cha upasuaji ukafunguliwa na machela ikatoka. Kijana, hali ya mwenzio inaendelea vizuri. Tumeshona jeraha lake na sasa tunampeleka wodini. Tutamwongezea damu kwa sababu amepoteza damu nyingi sana. Wewe unaweza ukaenda kupumzika uje asubuhi, akasema daktari mama hivi wa makamo ambaye alionekana kuwa na roho ya huruma sana. Asante daktari kwa kazi kubwa mlioifanya, lakini nitabaki hapa hapa mpaka asubuhi kwa sababu tayari imeshakuwa usiku na mimi hapa Makambako ni mgeni. Mgeni? Nyie mmetokea wapi? Sisi ni wanafunzi wa shule ya sekondari Malangali, Patrick akajibu. Baada ya mahojiano mafupi na ule mama, alimwangalia Patrick kwa sekunde kadhaa kisha akasema, kijana, umefanya kitendo cha kijasiri sana. Kama ungeendelea kukaa pale shuleni, hali ya mwenzio ingekuwa mbaya zaidi na hata kupoteza maisha. Nitamwambia dereva wetu akupeleke nyumbani kwangu ukapumzike hadi kesho. Umeonyesha moyo wa ujasiri sana wa kumsaidia mwenzako. Nisubiri hapo hapo, alisema yule mama na kuingia ndani. Patrick aliendelea kumwomba Mungu kimoyomoyo hali ya Happy iwe nzuri. Twende kijana, alisema yule daktari. Wakaondoka, kisha Patrick akapanda gari la hospitalini na kupelekwa nyumbani kwa yule dokta. Mnamo majira ya saa 12 za asubuhi ilimkuta Patrick tayari amekwisha fika hospitali. Hakuweza kupata usingizi kijana huyu licha ya kuhakikishiwa kwamba hali ya Happy ilikuwa nzuri. Moyo ulikuwa ukimwenda mbio. Aliingia katika wodi aliyolazwa Happy kwa wasiwasi mwingi sana, lakini ghafla alikutana na sura angavu yenye matumaini ya Happy. Tayari alikushapata nafuu toka usiku. Patrick akafumba mdomo kwa kiganja cha mkono wake akionyesha mshangao. Kwa haraka akakimbia na kumkumbatia Happy wake pale kitandani. Pole sana Happy. Asante Patrick. Nashukuru sana kwa msaada wako. Usijali Happy, ulikuwa ni wajibu wangu kufanya hivyo. Patrick, nilikuwa na wasiwasi mwingi wakati fahamu zimenirudia, nikiwaza nilifikaje hapa. Muuguzi mmoja aliyekuwepo zamu ya usiku akaniambia kuwa kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Patrick pamoja na watu wengine wawili ndio walonileta hapa. Nilifurahi sana kusikia hivyo. Nashukuru sana Patrick. Kwa sasa naamini ya kwamba upendo wako kwangu ni wa kweli. Patrick, nina imani nitazidi kuwepo hapa hospitalini kwa siku kadhaa. Nakupa namba hizi hapa za simu, mpigie mamangu. Umweleze mkasa mzima jinsi ilivyokuwa ili aje anihudumie kwa kipindi hiki chote nitakachokuwepo hapa hospitalini. Kwa sababu unatakiwa kwa sasa uanze kujiandaa na mitihani ambayo haiko mbali sana. Patrick alikubaliana na ushauri ule na kuzichukua zile namba. Happy, ungependa kula nini asubuhi hii? Mimi nimeshiba kwa kukuona wewe tu. Patrick, wewe ni chakula tosha kabisa. Usisumbuke Patrick. Sitakula kitu. Jitahidi ukawasiliane na mama. Najua atanihamisha hapa na kwenda kutibiwa Mbeya. Waliongea mambo mengi asubuhi hiyo hadi muda wa kuwaona wagonjwa ulipokwisha, kisha Patrick akamwaga Happy ya kwamba anaenda kupiga simu. Majira ya saa 5:27, gari moja dogo yenye vioo vyeusi ilifunga breki katika hospitali ya Makambako. Mama mmoja akiongozana na binti mmoja ambaye ni wazi alionekana kuwa ni mwanae. Walishuka ndani lile na kuelekea mapokezi. Waliowakuta pale mapokezi, kisha wakapelekwa kwa mganga mkuu. Baada ya muda wakatoka wakiwa wameongozana na mganga mkuu na kuelekea maeneo ya wodi za wagonjwa. Patrick alikuwa nje ya ile wodi aliyokuwa amelazwa Happy. Hali ya hewa ilikuwa ni ya kaubaridi fulani kama ilivyo ada hali ya hewa ya Makambako. Kijua kilichomoza na kuzima. Hii haikusumbua sana kwa sababu alikuwa bado amevaa suti aliyokuwa ameivaa jana yake. Mara akamwona mama mmoja na mwanae wakiwa wameongozana na daktari mkuu. Patrick aliguna, alizidi kuwaangalia kwa makini watu wale wakija. Yule msichana mbona kafanana sana na Happy? Anaweza akawa ndo yule ndugu yake. Hata yule mama mbona amefanana sana na Happy? Patrick aliendelea kuwaza huku akiwatizama yule mama na yule binti wakielekea katika wodi aliyokuwa amelazwa Happy. Mama yule na binti yake pamoja na daktari mkuu walimpita Patrick pale nje na kuelekea moja kwa moja katika wodi aliyokuwa amelazwa Happy, wakaingia ndani. Nahisi ni wenyewe hawa. Nahisi ndiye mama Happy, aliwaza Patrick huku akijiweka sawa, kwani alitegemea ni lazima wangeonana tu. Dakika kama 5 toka yule mama aingia mule wodini, alikuja muuguzi na kumwita Patrick aingie ndani. Mama, huyu ndiye Patrick rafiki yangu na ndiye aliyeokoa maisha yangu kwa kunileta hapo hospitalini kwa haraka, alisema Happy baada ya Patrick kuingia mule ndani. Oh, ndiye huyu. Ndiye huyu huyu alionipigia simu asubuhi. Ndio mama, ni mimi. Shikamoo. Marahaba mwanangu. Nashukuru sana kwa msaada wako. Asante mama. Mama yake Happy alikuwa ni mtu mchangamfu na mcheshi sana. Patrick, huyu ni mdogo wangu, anaitwa Margaret. Nafurahi sana kukufahamu Mage, alisema Patrick huku akishikana mikono na Margaret. Mama yao alikuwa akitabasamu. Patrick, tunashukuru sana kwa msaada wako, lakini itabidi Happy tumhamishe hospitali. Tutaenda naye Mbeya akatibiwe kule. Kwa hiyo wewe unaweza kurejea shuleni. Utapewa barua na daktari mkuu wa hapa ili uipeleke shuleni kuthibitisha ugonjwa wa mwenzio. Sawa mama. Majira ya saa 7:30 za mchana, Patrick aliwasili shuleni na moja kwa moja akaelekea katika ofisi ya mkuu wa shule msaidizi. Patrick, alisema mkuu wa shule msaidizi baada ya Patrick kuingia ofisini kwake. Naam mwalimu. Umefanya nini tena Patrick? Hata wiki mbili sijaisha toka utoke kwenye adhabu. Leo tena unarudia mambo yale yale. Sikiliza mwalimu. We, no. Sitaki kusikiliza upuuzi wako. Kwa nini umemchukua mgonjwa? Na umekimbia naye Mahala kusikojulikana. Sisi kama walimu ndio walezi wenu nyinyi mkiwa hapa shuleni. Tutajibu nini kwa wazazi wake pindi tatizo likimpata? Mwalimu, siku ile ya mashindano baada ya kutokea vurugu, Happy alijeruhiwa na jiwe kichwani. Alipoteza fahamu mwalimu. Damu nyingi ilikuwa inamvuja. Mimi na mwalimu Steven pamoja na dereva wa shule tulimpakia garini na kumpeleka zahanati. Pale hapakuwa na daktari, na muuguzi tuliyemkuta pale alikuwa akisitasita hata kutuhudumia. Mimi sikuridhishwa na ile hali, ikanibidi nikodi gari kwa pesa zangu na kumwaisha Happy hospitali ya Makambako ambapo alipatiwa matibabu. Ameshonwa jeraha lake, akaongezewa damu pia. Na hii hapa mwalimu ni barua kutoka kwa dokta wa pale hospitali ya Makambako. Mkuu wa shule msaidizi akaichukua barua ile na kuisoma, kisha akamwangalia Patrick kwa sekunde kadhaa. Ulifanya jambo jema sana Patrick. Uliokoa maisha mwenzio, lakini siku nyingine unatakiwa ushauriane kwanza na sisi na sio tu kuchukua maamuzi yako binafsi. Sawa? Mashtaka yaliyoletwa hapa kwangu ni kwamba ulifanya vurugu na umemchukua Happy. Hivi sasa tulikuwa katika maandalizi ya kuripoti swala hili katika vyombo vya usalama vitusaidie kukutafuta na kukuchukulia hatua. Hebu nenda kapumzike, ila kuwa mwangalifu sana wewe kijana. Kwa sasa unafuatiliwa kwa kila unachokifanya. Asante sana mwalimu, nitakuwa mwangalifu. Naam. Patrick alitoka ofisini kwa mkuu wa shule msaidizi na kuelekea bwenini. Akaoga na kujilaza kitandani. Mwezi wa kwanza mwaka uliofuata shule zilifunguliwa na ikawa ni awamu mpya kwa Patrick na Happy. Kwa sasa walikuwa kidato cha 4 na walifahamu nini walichokuwa wanakihitaji kukifanyia kazi, hivyo hawakuwa na mzaa katika kusoma. Walisoma kwa bidii kubwa sana kwa lengo moja tu la kutimiza ndoto zao. Wawili hawa kwa ghafla wakawa ni mfano wa kuigwa kwa wengine. Tofauti na mwaka uliokuwa umetangulia, kwa sasa walianza kuwa na marafiki wengi wa madarasa ya chini yao, ambao mara nyingi walipewa msaada mkubwa katika masomo, kitendo cha kuheshimiwa na wanafunzi wa kidato cha chini. Walizidi kupata wakati mgumu sana wale wanafunzi ambao walikuwa ni maadui zao mwanzo, waliokuwa hawatakii mema. Ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa tatu, siku ya Jumamosi, ambapo wanafunzi walikuwa wametangaziwa ya kwamba siku hiyo kungekuwa kuna burudani ya muziki. Burudani kama hizi huja mara chache sana pale shuleni, hivyo wanafunzi walikuwa wamejiandaa vilivyo. Patrick pamoja na Happy nao walishauriana na kukubaliana ya kwamba wangeingia ukumbini japo kwa muda mchache tu, alafu waendelee na ratiba yao ya kujisomea. Baada ya mlo wa jioni, milango ya ukumbi ilifunguliwa na wanafunzi walianza kujitoma ndani. Disco likafunguliwa rasmi na wanafunzi walianza kuserebuka. Patrick na Happy wakaingia ndani ya ukumbi, lakini hawakukaa sana kutokana na joto. Wakatoka na kwenda kupunga upepo nje, wakiwa nyuma ya bwalo la chakula wakipunga upepo huku mbalambwezi ikimulika. Mara ghafla likatokea kundi la vijana waliokuwa wamefunika nyuso zao wakiwa na mapanga matatu. Walitokea vijana waliokuwa wamefunika nyuso zao wakiwa na mapanga matatu, wakawazingira Happy pamoja na Patrick. Happy aliogopa, alimkumbatia Patrick wake. Mamangu. Kaa kimya na usijaribu kupiga kelele, tutawaua sasa hivi, alisema jamaa mmoja aliyekuwa na sauti nzito nzito kidogo. Happy alikuwa anatetemeka, Patrick naye mikono ilikuwa ikimtetemeka. Kundi lile lilikuwa na vijana zaidi ya 10 na wote walikuwa wamefunika nyuso zao. Mmoja ambaye ndiye alionekana kuwa kiongozi wao aliwasogelea Happy na Patrick na kumshika mkono Happy.
Shida na huyu binti, alisema yule jamaa huku akimvuta Happy kwake. Patrick aliinua mkono, lakini kabla hajafanya lolote alipigwa na chuma kizito shingoni. Alianguka Patrick chini na kuona giza. Yule jamaa akamshika Happy kisha kwa haraka haraka wakamjaza vitambaa mdomoni ili asiweze kupiga kelele. Oa jamani, haraka haraka tumalize kazi. Leo ni leo. Oa Keo, nenda kaangalia kama kuna mtu yoyote anakuja. Ukiona kuna mtu anakuja tufahamishe haraka sana, akaamrisha yule jamaa ambaye alionekana kuwa ndiye kiongozi wa lile genge. Happy alikuwa ameshikwa barabara kiasi cha kutokuweza kufurukuta. Akabebwa juu juu na kupelekwa katika kichaka cha karibu. Kwa kasi ya aina yake, yule jamaa ambaye ndiye kiongozi akaichana blauzia nyeusi aliyokuwa ameivaa Happy na kuyashuhudia matiti machanga ya kimwana huyu. Udenda ulimtoka. Happy alikuwa akilia, lakini sauti yake ilikuwa haisikiki kutokana na vitambaa walivyokuwa wamemweka mdomoni. Fedhuri yule akaishusha suruali yake hadi magotini na kuanza kumsogelea Happy huku uume wake ukiwa umesimama wima. Alivuta suruali ya Happy na kuishusha chini, kisha akaivuta nguo ndogo ya ndani aliyokuwa ameivaa na kuichana, akaitupa pembeni. Aliwaamuru wale watu waliokuwa wamemshika Happy wampanue miguu. Hii ndiyo dawa ya mshenzi huyu, alafu anaonekana bado bikra huyu. Hii ndiyo dawa ya wasichana kama hao wenye maringo, alisema yule jamaa huku akiuchezea uume wake tayari kumwingilia Happy kwa nguvu. Taratibu Patrick huku fahamu zilianza kumrejea na kuhisi maumivu makali sana maeneo ya shingoni, na mara kumbukumbu zote zikarudi. Patrick akakumbuka ya kwamba walikuwa wamevamiwa na yeye akapigwa na kitu kizito shingoni. Hapo hapo akajiuliza Happy yuko wapi? Alijiuliza Patrick, na mara akakumbuka ya kwamba wale wahuni waliowavamia walimchukua kwa lengo la kumtenda vibaya. Patrick alijikaza na kuamka pale alipokuwa amelala huku akihisi maumivu makali mno. Happy hakuwapo na wala wale jamaa waliowavamia hawakuwapo maeneo yale. Hasira zilimpanda Patrick. Zilimpanda hasira. I must do something immediately kabla hao jamaa hawajatekeleza mpango wao, aliwaza Patrick. Pale chini akakiona kile chuma alichopigwa nacho, akainama na kukiokota. Kisha akaanza kunyata kuelekea mahala aliposikia minong'ono ya watu. Patrick alinyata taratibu akiwa amefura kwa hasira. Ndani ya kichaka, Happy alikuwa ameshikwa barabara kiasi kwamba hakuweza kufurukuta wala kupiga kelele. Kutokana na matambara yaliyojazwa mdomoni, kiongozi wa genge lile alilokuwa akijiandaa tayari kabisa kutekeleza kitendo cha kumbaka Happy. Ni machozi pekee ndiyo yaliyokuwa yakimtoka binti huyu mrembo. Roho ilimuuma sana kwa kushuhudia kitendo kile alichotaka kufanyiwa. Vile vile Happy aliumia sana roho baada ya kumfikiria Patrick. Hakuwa na uhakika kama atakuwa salama, kwani alishuhudia yeye mwenyewe kwa macho yake Patrick akipigwa na chuma kizito na kuanguka chini. Ni uchungu ambao hauwezi kuelezeka. Alikuwa na uchungu mkubwa sana binti Happy. Alikuwa na uchungu sana. Happy hakuwa na matumaini ya kupata msaada wa aina yoyote kwa wakati ule. Msaada pekee alikuwa ni Patrick, na Patrick ambaye aliamini ya kwamba kwa pigo lile lazima atakuwa katika hali mbaya na kutokujitambua kama sio kufa kabisa. Wakati yule fedhuri lile lijamaa likichezea uume wake, Happy huku machozi akimtoka, alifumba macho na kumwomba Mungu. E Mungu, najua sina ubaya wowote na mtu yeyote yule hadi kufanyiwa kitendo hiki. E Baba, kama sistahili kufanyiwa hivi, basi isiwe. Lakini kama... Hakumaliza maombi yake, mara ghafla yule jamaa aliyekuwa tayari kumwingilia alipiga kelele kubwa sana na kuanguka chini. Kilichofuata hapo ni kusikia vishindo vya watu wakikimbia.
Ulikuwa ni muujiza ambao Happy hakuutegemea katu. Kijana mmoja ambaye hakuweza kumtambua kwa haraka kutokana na giza alikuwa amesimama mbele yake na kisha akamwinamia. Happy, are you okay? Ilikuwa ni sauti ya Patrick, aliongea katika maumivu makali sana. Happy hakusema kitu, ni machozi tu ndiyo yaliyokuwa yakimtoka. Happy hakuamini kabisa kwa alichokuwa kikiona. Patrick akamtoa yale matambaa aliyokuwa amewekewa mdomoni, kisha akambusu. Patrick, you are my hero. Ni neno hilo tu ambalo Happy aliweza kulisema kwa wakati huu. Mwili wote ulikuwa ukimtetemeka. Hawajakufanya chochote washenzi hao. Hawajanifanya chochote. Ulifika kwa wakati mwafaka kabisa. Bado walikuwa hawajatimiza azma yao. Asante Patrick, alisema Happy huku machozi yakitoka. Pale chini alikuwa amelala yule kiongozi wa wahuni. Alikuwa akivuja damu kichwani. Alikuwa akivuja damu kichwani mahala ambapo alipopigwa na kile chuma. Patrick akamwangalia kwa hasira sana. Patrick, huyu jamaa ni mzima kweli? I don't know Happy. Sijui kama atakuwa ni mzima. Nilimpiga kwa nguvu zangu zote nilizokuwa nazo. Hiyo ndio adhabu yake. Ghafla wakasikia makelele ya watu wakija kwa kasi kule mahali walipokuwa. Happy, let's get out of here. Wasije wakatukuta hapa hawa watu. Tayari wamekwisha mbizana, alisema Patrick na kumshika Happy mkono. Walianza kukimbia kushuka katika korongo. Hawakufika mbali, walimulikwa na tochi usoni. Hey, simameni hapo hapo. Mkikimbia na achia umshale. Ilikuwa ni sauti nzito ya mwanaume. Patrick na Happy ilibidi wasimame. Walikuwa ni watu wanne waliokuwa na mbwa. Watu hawa walikuwa ni wawindaji waliokuwa wakifuatilia mitego yao porini. Tafadhali jamani, naomba mtuache tuondoke. Tuna matatizo makubwa. Hapana, kwanza nyinyi inaonekana ni wanafunzi. Siku huu mnafanya nini huko porini? Haya, anzeni kuongoza. Tunarudisha mpaka shuleni kwenu, akaamuru jamaa mmoja ambaye alionekana kuwa ndiye kiongozi wa wale wawindaji. Jitihada za Patrick na Happy kuomba waachiwe hazikuweza kuzaa matunda. Jamaa wakaanza kuwaongoza kuwarudisha shuleni. Hawakuwa na ujanja tena Patrick na Happy zaidi ya kufanya vile walivyoamriwa. Wameua wauaji hao, wauawe! Hizo ni kelele zilivyoufunika mji wa Malangali kwa muda huu wa usiku. Patrick na Happy walikuwa katika mikono ya polisi kwa ajili ya usalama wao. Yule jamaa aliyepigwa na chuma kichwani na Patrick alikuwa amefariki. Karibu kijiji chote kilikuwa kimeamka kutokana na makelele ya wanafunzi na kukusanyika shuleni. Wote walitaka washuhudie ni wanafunzi gani waliofanya mauaji. Baada ya kuingizwa katika kituo kidogo cha polisi kilicho pembezoni mwa shule, ikawabidi polisi kupiga risasi za moto juu ili kuwatawanya wanafunzi ambao walikuwa wameanza kurusha mawe wakitaka watuhumiwa waachiwe ili wauawe pia. Ilikuwa ni kazi kubwa kuwatawanya, lakini hatimaye walifanikiwa baada ya kupiga risasi kadhaa hewani. Happy masikini ya Mungu, machozi yalikuwa yakimtoka. Hakutegemea kama siku moja angeweza kuingia katika dhahama ile. Hakuwahi kuota kama siku moja angeitwa muuaji. Happy, nyamaza. Usilie. Mambo yameshatokea. Jipe moyo, Mungu yupo na yeye ndiye anayefahamu kweli. Patrick, ni uchungu mwingi sana. Ni bora ningekuwa mwenyewe, lakini sasa nimekuingiza na wewe katika matatizo makubwa namna hii. Tayari nimekwisha kuharibia mwelekeo mzima wa maisha yako.
Na pia kitu kingine, shh, shh, shh. Usiseme hivyo Happy. I did the right thing. Hata nikinyongwa nitakuwa na amani kwamba niliua kwa ajili ya kukulinda, niliua kwa ajili ya kulinda heshima yako. Hakuna mwanaume yeyote anayeweza kukubali kuona mpenzi wake akifanywa kitendo cha kinyama kama walichotaka kukufanyia wale jamaa. Nadhani kila kitu nilifanya ni sahihi. Sijutii kosa langu kwa sababu nimefanya kwa ajili ya mtu nimpendaye. Happy alimkumbatia Patrick kwa nguvu huku akilia. Kwa ajili ya usalama wao, usiku huo huo wakapakiwa gari la polisi na kupelekwa kituo kikuu cha polisi Iringa mjini. Uchunguzi wa kesi ya mauaji inayowakabili wanafunzi wawili wa kidato cha 4, Patrick na Happy, ulianza kwa kasi sana. Wazazi wa Happy wakishirikiana na wale wa Patrick waliweka mawakili 6 kwa kuwatetea watoto wao. Pamoja na jitihada hizo zote za kuhakikisha ya kwamba watoto wao wanaachiwa huru, bado kesi ilionekana kuwa ngumu kutokana na ushahidi mkubwa wa wanafunzi kuwakandamiza Patrick na Happy. Wanafunzi zaidi ya 10 walikubali kusimama mbele ya mahakama na kutoa ushahidi ya kwamba Patrick na Happy kwa pamoja walishirikiana katika mauaji ya Angatile, mmoja kati ya wanafunzi wa tukutu pale shuleni. Baada ya miezi miwili, Happy aliachiwa huru. Aliachiwa huru na mahakama alipoonekana hakuwa na kesi ya kujibu. Patrick ambaye alionekana kuwa ndiye ana shtaka la kujibu, alibaki gerezani huku kesi yake ikiendelea kusikilizwa. Huo ukawa ni ukurasa mpya wa maisha yake gerezani kijana Patrick. Miezi ilizidi kukatika, Patrick akiwa bado yuko gerezani akiendelea kushikiliwa kwa shitaka la mauaji. Happy ambaye alikubaliwa na uongozi wa shule yao kuwa ataruhusiwa kurudi kufanya mtihani wake wa kidato cha 4, aliendelea na masomo jijini Mbeya. Alidhohofu kwa mawazo na ukiwa aliyokuwa nao. Furaha yote aliyoipata kwa muda mfupi ilikuwa imetoweka. Happy hakuwa tena na rafiki. Rafiki yake mkuu alikuwa ni Patrick ambaye kwa sasa alikuwa yuko gerezani. Kila siku Happy alikuwa akilia na kumwomba Mungu amsaidie Patrick aweze kutoka gerezani. Moyoni alijua yeye ndiye aliyesababisha Patrick kuwepo pale gerezani. Patrick aliua wakati akijaribu kumtetea yeye asibakwe. Aliumia sana Happy kila alipofikiria swala hili, aliumia sana. Kila mwisho wa wiki alikwenda kumtazama Patrick na kumpelekea vitu mbalimbali. Wazazi wa Happy alikadhalika walikwenda mara kwa mara kufuatilia maendeleo ya kesi ya Patrick na kumjulia hali. Happy alikwisha waeleza kwa kina juu ya kilichosababisha Patrick kuwepo gerezani. Wazazi wa Patrick walijitahidi kwa kila walivyoweza, ikiwa ni pamoja na kuongeza mawakili maarufu wa kujitegemea katika jopo la mawakili wanaomtetea Patrick. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa familia zao zote mbili. Hatimaye kikafika kipindi cha kufanya mtihani wa taifa ya kumaliza kidato cha 4. Patrick alikuwa bado gerezani. Siku tatu kabla mtihani huo kwa Patrick, ambapo aliongea mambo mengi sana. Patrick mpenzi, nasikia uchungu sana kwa hali hii. Tulikuwa tuna malengo mengi sana ya maisha yetu kwa siku za usoni, lakini yote yameyeyuka. Sijui lini utatoka gerezani mpenzi wangu. Sijui lini nitakuona tena. Nyamaza Happy. Hutakiwi kulia. Be strong. Haya ni mambo ya kawaida. Kila kitu hutokea kwa sababu maalum. Huwezi kujua ni kwa nini sisi ametutokea haya. Maandiko matakatifu Yanatuasa tushukuru kwa kila jambo linalotufika. Sijutii kuwepo hapa kwa sababu niko hapa kwa ajili ya mwanamke nimpendaye. Ni kitu kimoja tu ninachokuomba. Jiandae vyema na mitihani yako na Mungu akujalie ufanye vizuri. Mimi nipo na Mungu atanisaidia, siku moja nitatoka. Nitakuwa nimepoteza muda mwingi na kupoteza mwelekeo mzima wa maisha yangu, lakini nitakuwa na furaha kuwa nilipigana kiume kulinda heshima ya mtu nimpendaye duniani. Ila nakuomba kitu kimoja, Happy. Happy, naomba kabla muda wetu wa maongezi haujakwisha, unihakikishie kitu kimoja kwamba pamoja na kuwa sijui ni lini nitatoka gerezani, pengine nitanyongwa, lakini naomba kusikia kutoka kwako leo hii kuwa hautakuwa na mwanaume mwingine yeyote zaidi yangu, pamoja na hali hii kwa sasa nilionayo. Naomba haya yote yaliyotokea yasipotee bure. Naomba uendelee kuheshimu ahadi zetu tulizowekeana. Naomba pia uendelee Patrick mpenzi wangu, nyamaza kulia. Najua inauma sana na ni ngumu kuibeba adhabu hii kubwa, lakini naomba nikuhakikishie kwa namna yoyote ile, sitadiriki kuwa na mwanaume yeyote zaidi yako. Nitakusubiri kwa muda wote mpaka utakapotoka, ili tuweze kutimiza ndoto zetu pamoja. I promise, alisema Happy, kisha walikumbatiana kwa hisia kubwa sana, huku kila mmoja machozi yakimdondoka. Muda uliisha, Happy aliombwa aweze kuondoka. Muda ulikwenda kwa kasi sana, na hatimaye matokeo ya kidato cha 4 yalitoka na Happy alichaguliwa kuendelea na kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari ya wasichana ya Iringa. Alifurahi sana kwa kuchaguliwa kwenda pale, kwani atakuwa bado yuko karibu na Patrick ambaye kwa sasa alikuwa ni sehemu ya maisha yake. Ingawa bado hapakuwa na matumaini yoyote ya Patrick kutoka gerezani kutokana na mwendo wa kesi kuwa ngumu, lakini bado Happy alizidi kumpenda mno na kumpa moyo Patrick. Kila wiki alikuwa akienda kumtazama gerezani na kumpa faraja. Patrick, matokeo yametoka, alisema Happy alipokwenda kumtembelea Patrick gerezani mara baada ya matokeo kutoka. Hizo ni habari njema sana. Unakwenda shule gani? Nimechaguliwa kuendelea na masomo hapa hapa Iringa. Nitasoma Iringa Girls. Nilikuwa nikiomba Mungu nisipangiwe shule yoyote ya mbali ili isiwe vigumu mimi kuja kukutembelea. Patrick, wewe ni sehemu ya maisha yangu na kamwe siwezi kuvumilia kuwa mbali na wewe. Namshukuru Mungu amesikia kilio changu. Happy, nimefurahi sana kusikia hivyo. Mungu bado anatupenda pamoja na misukosuko yote iliyotukumba, lakini bado umeweza kufanya vizuri na kufaulu mtihani wako. Hongera sana Happy. Kumbuka imeandikwa ya kwamba mimi na wewe tutakuwa pamoja maishani. Hakuna ambaye anaweza kututenganisha. Patrick akasema. Ilikuwa ni siku ya furaha sana kwao. Naam, mpaka Happy anamaliza kidato cha 6, bado Patrick alikuwa akisota katika mahabusu ya gereza kuu la Iringa. Kesi yake ilikuwa ikisoma na kuhairishwa mara kwa mara. Tayari Patrick alikwisha zoea maisha ya kukaa mahabusu. Afya yake ilikuwa imedhoofu kutokana na maisha magumu ya gerezani. Faraja pekee aliyokuwa nayo ni Happy aliyekuwa akienda kumtazama kila Jumamosi pamoja na wazazi wake. Upendo wa Happy haukupungua hata kidogo. Kila siku upendo wake kwa Patrick ulikuwa ukiongezeka. Jumamosi moja hivi, Happy alikwenda kumtembelea Patrick kama ilivyo kawaida yake.
Kwa sasa tayari alikushamaliza shule na alikuwa akisubiri matokeo ya kidato cha sita. Wakati wakiongea, Patrick alimtazama Happy usoni tena kwa makini sana, kisha akamwambia, Happy mpenzi, naomba nikuhakikishia kwamba Jumatatu ndio ile siku yangu ya hukumu. Nashukuru Mungu kwani baada ya kusota gerezani kwa muda mrefu hatimaye nitaenda kusomewa hukumu yangu. Sijui nini kitatokea. Mwenendo mzima wa kesi yangu unaonesha kwamba nina hatia, japokuwa kesi ilibadilishwa na ikawa ni ya kuua bila kukusudia. Sio siri, ninaogopa. Sijui kama nitafungwa maisha au nitahukumiwa miaka mingapi gerezani. Mungu anajua kuwa sikuua kwa kufanya makusudi, lakini nilifanya kwa sababu ya kumlinda mtu nimpendaye asidhalilishwe na wahuni wale. Happy, naomba usiwepo mahakamani siku hiyo ya hukumu. Sitaki umie. Ni wewe tu ndiye unayefahamu ukweli, hivyo kusikia hukumu nitakayopata najua itakuumiza sana. Ila kumbuka, vyovyote vile itakavyokuwa, naomba ujue kwamba nakupenda sana. I love you so much. Wewe ni mtu pekee ambaye ninayetoa maisha yangu kwako. Sitapenda mtu mwingine kama ninavyokupenda wewe. Sitoweza kumpenda mtu mwingine. Nakupenda sana Happy. Patrick, nashindwa hata niseme nini. Siku zote tumekuwa tukiomba siku hii ifike haraka ili tujue hatima yako, lakini kwa sasa naona kama vile siku hii isije. Lakini siwezi kuizuia isifike. I'll be strong. Nitajitahidi kuwa jasiri na kuwepo siku ya hukumu. I must be there, Patrick. Lazima niwepo. Must. Nitakuwepo. Siwezi kuwa mbali na wewe. Ilichukua muda kumbembeleza Happy. Huzuni kuu ikatanda kwa vijana hawa. Hawakuongea sana, walikuwa wamekumbatiana huku kila mmoja akiwa kimya, kila mmoja akiwaza lake. Siku ya Jumatatu mahakama ilifurika watu. Wote walikuja kushuhudia hukumu ya Patrick, kijana mwanafunzi aliyemuua mwanafunzi mwenzie. Ndugu wa Patrick wote walikuwa wamewasili mapema sana hapo mahakamani. Sio wao tu, hata familia nzima ya akina Happy ilikuwa imewasili kusikiliza hukumu hiyo. Familia ya Happy na ile familia ya Patrick kwa sasa zilikuwa zimekwisha fahamiana na wote walikuwa kitu kimoja katika kumsaidia Patrick. Mnamo majira ya saa 2 kamili juu ya alama, gari iliyowabeba washtakiwa wa kesi za mauaji ambao walikuwa wakisomewa hukumu zao iliwasili eneo la mahakama. Simanzi kuu ikatanda eneo hilo baada ya wahutumiwa wale kuwasili. Happy alishindwa kujizuia kudondokwa na machozi pale ambapo alimshuhudia Patrick akishushwa kutoka katika gari maalum la kubebea mahabusu maarufu kama jina la Karandinga. Margaret na mama yake walijitahidi kumbembeleza Happy na kumtaka nyamaze. Happy alinyamaza. Hatimaye ule muda uliokuwa ni mgumu sana katika historia ya Patrick uliwadia, muda wa hukumu. Patrick alipandishwa kizimbani akiwa mwenye majonzi makubwa sana. Macho yake yalikuwa hayaoni vizuri kutokana na machozi yaliyokuwa yakimtoka. Baadhi ya watu ambao hawakumuona kwa muda mrefu walikuwa wakimsikitikia sana kijana huyo kwa jinsi alivyokonda. Alikuwa dhoofu. Akiwa kizimbani, mara akagonganisha macho yake na mama yake. Patrick alijikaza na kutabasamu. Si mbali sana alipokaa na mama yake, akakutanisha macho yake na Happy. Happy alitoa tabasamu la kulilazimisha, tabasamu lenye kuonyesha kukata tamaa. Macho yake yalikuwa yamevimba kwa kulia. Alipata faraja kubwa sana Patrick baada ya kugundua kwamba ndugu zake wote walikuwepo wamekuja kusikiliza hukumu yake. Jaji kutoka mahakama kuu alianza kusoma historia ya kesi, na baada ya masaa matatu kufika ule wakati mgumu kupita wote, Kuisoma hukumu. Happy moyo ulikuwa ukimwenda mbio, mwili wote ulikuwa ukimtetemeka, jasho lilikuwa likimtiririka. Mama yake Patrick midomo ilikuwa ikimcheza kwa uoga. Kila mtu alikuwa akiogopa sana wakati huu. Patrick yeye alikuwa ameinama akisali kimoyomoyo, akimwomba Mungu ampe ujasiri wa kuweza kuipokea adhabu yoyote atakayopewa. Mahakama iliridhia na ushahidi wa pande zote mbili, yani upande wa mashtaka na upande wa utetezi. Kutokana na ushahidi uliotolewa pande zote mbili, mahakama ikaridhia kwamba Patrick alikutwa na hatia ya kuua pasipo kukusudia. Hivyo akahukumiwa kwenda jela miaka 5. Mara tu baada ya hukumu kusomwa, Happy alizimia na kutolewa nje kwa ajili ya huduma ya kwanza. Mama yake naye alishindwa kujizuia na kuangua kilio baada ya kumwona mwanaye akipakiwa katika gari tayari kwenda kuanza kutumikia kifungo chake cha miaka 5. Patrick alijikaza kiume asilie, ingawa alikuwa amepatwa na mshtuko mkubwa sana. Gari lililowabeba mahabusu likaondoka mahakamani hapo na kuacha vilio vikiendelea. Mama yake Patrick naye alikuwa amezilai. Ni tukio ambalo lilivuta hisia za watu wengi sana. Hatimaye Patrick alianza maisha mapya gerezani, katika gereza kuu la Iringa. Naam, mwaka mmoja gerezani. Tayari Patrick alikwisha yazoea mazingira ya gerezani humo. Hayakuwa mageni sana, kwani amekwisha sota mahabusu kwa miaka kadhaa kabla ya kuanza rasmi kutumikia kifungo cha miaka hiyo 5. Maisha haya alikwisha yafahamu na kuyazoea. Tayari alikwisha zoeana na wafungwa wengi ambao walimpenda kutokana na busara zake. Patrick alikuwa ni kijana mdogo lakini mwenye busara za hali ya juu. Aliheshimika na kila mtu gerezani. Kila mwisho wa wiki alikuwa akitembelewa na ndugu na jamaa zake. Happy ni mtu pekee ambaye hajawahi kukosa kila mwisho wa wiki kuja kumtembelea mpenzi wake. Kufungwa kwa Patrick bado hakukuwafanya watengane. Bado aliendelea kupendana kwa kiwango cha juu. Alijitahidi kwa kila alivyoweza kumwonyesha upendo wake Patrick, kwani aliamini yeye ndiye sababu kubwa ya Patrick kuwepo pale gerezani. Mwaka wa kwanza ulikatika, ukaanza mwaka wa pili, na hatimaye Happy akamaliza masomo yake ya kidato cha 6. Pamoja na kumaliza masomo yake, lakini bado alikuwa akiendelea kumtembelea na kumjulia hali Patrick kila mwisho wa wiki. Matokeo ya kidato cha 6 yalitoka na Happy alifaulu vizuri sana kwa daraja la kwanza. Ilikuwa ni furaha kwa wote baada ya matokeo hayo kutoka. Jumapili moja, Happy alikwenda gerezani kama ilivyokuwa kawaida yake, akiwa katika sura iliyoonyesha kuwa na simanzi kubwa. Patrick alimshika mkono na kutaka kujua kitu kilichopelekea yeye Happy akawa katika hali ile. Huku akilia, Happy akasema, Patrick, nashindwa kuelewa ni kwa nini kila wakati mimi ninakuwa katika majaribu makubwa. Niko katika majaribu makali sana Patrick. Kwani kuna nini? Hebu nieleze Happy. Baba amenitafutia chuo nchini Marekani. Natakiwa niende kuanza masomo katika chuo cha Howard University. Matokeo bado. Kilipita kimya cha ghafla humo ndani. Wote wawili walizama katika lindi zito la mawazo. Patrick, nisikilize. Najua ni kwa kiasi gani habari hii imekuumiza. Ulivyoumia wewe na ndivyo hivyo hivyo nilivyoumia mimi. Nimeumia sana Patrick. Na mpaka sasa kuna ugomvi mkubwa kati yangu mimi na baba. Nimekataa kwenda Marekani. Siwezi kwenda na kukuacha pa peke yako. I can't leave you alone, Patrick. Patrick aligeuza sura yake na kumwangalia Happy ambaye naye macho yake yalikuwa yamejaa machozi.
Akatumia vidole vyake kumpangusa machozi, kisha kwa sauti ya taratibu sana na upole akasema, Happy mpenzi wangu, najua kuwa unanipenda sana. Nafahamu pia kuwa unaelewa jinsi gani ninavyokupenda. Unafahamu hilo. Nafahamu haya yote yanatokea hivi sasa ni majaribu tu ambayo iko siku yatapita na kutuacha sisi bado tunapendana. Nakuamini sana Happy. Sina shaka yoyote juu yako. Sina shaka yoyote upendo ulionao kwangu, sina shaka na wewe. Sitaki Happy ugombane na kushindwa kuelewana na wazazi wako kwa ajili yangu. Alichoamua mzazi wako ni kwa faida yako kwa siku za usoni. Na kushauri usigombane na wazazi wako kwa ajili yangu. Kubali kwenda kusoma Marekani. Mimi nipo na nitaendelea kutumikia adhabu yangu hadi hapo nitakapomaliza. Natumai pindi nitakapomaliza adhabu yangu nawe utakuwa umemaliza. Utakuwa unakaribia kumaliza masomo yako. Hivyo tutaungana tena na kuwa pamoja. Patrick alitamka maneno haya ingawa moyoni alikuwa na uchungu mwingi sana. Happy ambaye alikuwa amemshikilia Patrick alimwachia na kumtazama kwa mshangao. Patrick, are you out of your mind? Hivi kweli na wewe unakubali mimi niondoke na kukuacha hapa peke yako wakati uko hapa gerezani kwa sababu yangu? Patrick alitabasamu na kumshika Happy mkono. Happy, kama nilivyokwisha kukueleza ya kwamba nakuamini sana na wala sina wasiwasi yoyote juu ya penzi lako kwangu. Uamuzi huu wa kwenda kusoma ni wa wazazi wako, hivyo ni lazima tuuheshimu. Happy, mimi ninafurahi kwa sababu unaenda kutengeneza msingi bora wa maisha yako kwa siku za usoni. Mimi nipo na siku zote nitakuombea na kukutakia mafanikio mema katika masomo yako. Ila naomba uniahidi kitu kimoja, ya kwamba hutakuwa na mwanaume mwingine yeyote huko Marekani. Hutakuwa na mwanaume mwingine yeyote kwenye hii dunia zaidi yangu mimi. Niahidi utanisubiri mpaka nimalize adhabu yangu, tuweze kutimiza ndoto yetu pamoja. Patrick, nimekwisha kuahidi mara nyingi tu kuwa chini ya hili jua sitakuwa na mwanaume mwingine yeyote ambaye si wewe. Wewe ni wa kwanza, wewe ni wa pekee. Na kuahidi hivyo. Nashukuru sana kwa kuridhia mimi nikasome Marekani. Naenda huko ingawa moyo wangu hautaki kabisa. Najua utabaki mkiwa kwa kunikosa. Pamoja na kwamba nitakuwa mbali nawe kimwili, lakini moyo wangu nauacha kwako hapa. Ubaki nao wewe. Nakupenda. Naam. Pamoja na umbali kati yao, mawasiliano kati ya Happy na Patrick yaliendelea kuwa mazuri. Happy alikuwa akiandika barua kwa Patrick kupitia kwa mkuu wa gereza, na Patrick hujibu na kumkabidhi mkuu wa gereza ambaye ndiye aliyejitolea kuhakikisha mawasiliano kati ya vijana hawa wawili yanakuwa mazuri. Mkuu huyu wa gereza alisikia historia ya wawili hawa, ilimgusa na kumfanya aahidi kuwasaidia kwa kila atakavyoweza. Chuoni Howard University huko Marekani, Happy alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wachache kutoka bara la Afrika. Alikuwa ni binti mpole kupita wote chuoni hapo, na kwa muda mfupi aliweza kujulikana sana kwa upole wake. Muda mwingi Happy alipenda kuwa peke yake katika sehemu tulivu. Hakupenda kujiunga na makundi ya wenzake na wala kushirikiana katika burudani yoyote ile. Mawazo yote Happy alikuwa yapo Tanzania, gerezani alikomwacha Patrick akitumikia kifungo chake. Hali hii ilivuta udadisi mkubwa miongoni mwa wanafunzi wenzake. Wapo waliodhani labda ni hali ya ugeni, wengine wakadhani labda ni uoga, na wengine wakadiriki kumuita mshamba.
Siku moja Profesa Adeline Showright, ambaye ndiye anayehusika na maendeleo na mienendo ya wanafunzi, alimuita Michelle. Michelle ni msichana anayeishi na Happy kwenye chumba kimoja. Alimhoji juu ya tabia za Happy. Hata mimi nimekuwa nikijiuliza sana juu ya hali ya mwenzangu huyu. Toka tumefahamiana hatujawahi kuzungumza mambo yoyote zaidi ya salamu. Tunaishi chumba kimoja, lakini mpaka leo hii sijui ametokea nchi gani. Akiwa chumbani huwa ni mkimya sana, na kama mara tatu hivi nimemkuta akiangalia picha fulani huku akilia. Mimi naona kuna jambo ambalo linamsumbua katika akili yake, pengine anahitaji msaada wa kisaikolojia, alisema Michelle. Profesa Adeline alikubaliana na Michelle ya kwamba ni lazima kuna tatizo linalomsumbua Happy, na akawa na nia moja kumsaidia ili aweze kuwa ni mtu mwenye furaha kama wenzake pale chuoni. Siku moja Jumapili, Michelle alitembelewa na kaka yake aliyekuwa anaitwa Mick Campbell, anayefanya kazi katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Mick na Michelle ni watoto pekee kwa wazazi wao waliokuwa wanaishi katika jimbo la California. Michelle alimchukua Mick na kwenda naye hadi chumbani kwao walikokuwa wanaishi yeye na Happy. Baada tu ya kuingia chumbani humo, Mick alipigwa na butwaa baada ya kukutanisha macho yake na Happy ambaye alikuwa amekaa kitandani akiwa na kompyuta yake ndogo. Wow. How beautiful the girl is, look like a black angel, Mickey aliwaza. Hi. Mickey alimsalimu Happy. Hi. Happy alijibu na kuendelea na shughuli zake. Michelle akafungua vinywaji kutoka katika friji lililokuwepo humo chumbani, akampatia Mickey kakake. Happy lakini yeye alikataa. Mickey alikuwa akisumbuliwa na kitu moyoni mwake. Uzuri wa Happy ulikuwa umemshtua sana. Baada ya kuongea na dada yake akaomba aondoke. Bye baby. Mickey alimwaga Happy na Happy akasema bye, short and clear. Happy alijibu bila hata kuongeza neno naambiwa. Michelle, hebu niambie, yule mwenzako ametoka nchi gani? Unajua mimi amenivutia sana, alizungumza Mick wakati wakishuka ngazi, akimuuliza mdogo wake Michelle. Ah, kaka mimi sijui. Tangu tumekutana hatujawahi kuongea lolote zaidi ya salamu. Ulivyomuona pale ndivyo alivyo vile vile, haongei na mtu wala hataki urafiki na mtu yeyote. Ni mkimya mno, lakini nahisi kuna kitu kinachomsumbua. Oh, Michelle, unakosea mdogo wangu. Kivipi kaka Mick? Wewe ndiye unayetakiwa kuwa karibu naye kwa zaidi, kwa sababu mnalala pamoja, na hata kama tatizo likitokea, wewe ndiye utakayeweza kumsaidia mwenzako. Wewe unatakiwa uwe mwenyeji wake hapa Marekani. Pengine ni ugeni unaweza ukawa unamsumbua. Sio ugeni kaka Mick. Nahisi kuna kitu anakificha, kuna jambo linamsumbua. Oh, okay, sawa Michelle, nisikilize mdogo wangu. Jitahidi kwa jinsi yoyote utakayoweza kuwa naye karibu sana. Jitahidi uweze kumzoea na hapo ndipo utakapoweza kumsaidia. Mimi sikitika sana kumuona binti mrembo kama yule akiwa katika ukimya namna ile. Kaka Miki, mbona unaongea kwa msisitizo hivyo? Unajua binti yule vutia sana mimi, amenivutia na ningependa kufahamu zaidi kutoka kwake. Kama ni hivyo, basi hakuna shida, nitajitahidi sana niwe naye karibu. Ila hata kama unamhitaji, basi iwe rahisi. Hata hivyo, binti yule ni mrembo, hata mimi kaka, ananivutia sana kwa urembo wake. Oh, mimi furahi sana Michelle mdogo wangu, kama utafanikiwa kuwa karibu na binti yule, utakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Na katika maisha yangu utakuwa umenifanyia kitu kikubwa sana mimi. Usihofu kaka Miki, nitajitahidi kwa kila namna nitakavyoweza ili kuwa karibu naye. Waliagana mtu na kaka yake, kisha Michelle akarudi chumbani kwao akiwa mwingi wa mawazo jinsi atakavyoanza kumzoea Happy, msichana ambaye hakutaka mazoea na mtu yeyote pale chuoni. Michelle aliingia chumbani, akajimiminia kinywaji katika glasi na kuanza kunywa.
huku akimtazama Happy kwa makini sana. Excuse me my dear sister. Michelle alijikaza na kumsemesha Happy ambaye bado alikuwa anafanya kazi na kompyuta yake ndogo. Yes, what's up? Alisema Happy bila kumwangalia Michelle. Sister, unajua tangu tumepangwa kuishi wote katika hiki chumba, hatujawahi kuongea hata siku moja. Hatujawahi hata kufahamiana. Binafsi sipendezwi na hii style ya maisha tunayoishi munani. Tuko katika chumba kimoja, tupasa tuishi kama ndugu, tupendane na kusaidiana. Mimi naitwa Michelle Campbell, natokea California. Alianzisha mazungumzo Michelle. Happy aliacha kufanya kazi katika kompyuta yake akamwangalia Michelle kwa muda kisha akasema, Naitwa Happy, Happy Kibaho. Natokea Tanzania. Oh, nafurahi sana kusikia unatokea Tanzania. I love you Tanzanians. Nasikia ni watu wapole na wakarimu sana. Mamangu amewahi kwenda Tanzania kupanda mlima Kilimanjaro, na alirudi alituhadithia kwamba hajawahi kukutana na watu wakarimu kama wa Tanzania. Happy alitabasamu. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Michelle kumwona Happy akitabasamu. Happy, you are so pretty. Unajua sikuwahi kukuangalia vizuri. You are amazing. Michelle akajibu na kumfanya Happy afurahi. Happy, jina lako zuri sana. Sawa kabisa na sura yako. Ukitabasamu unakuwa mzuri zaidi ya malaika, alisema Michelle na kumfanya Happy acheke kwa nguvu. Huo ukawa ni mwanzo wa urafiki mkubwa kati ya Happy na Michelle. Kumbuka huyu bidada Michelle mzungu anafanya mipango ili amconnectie kaka yake Mickey kwa Happy. Je, watafanikiwa? Usikose katika sehemu ya 5 ya simulizi hii inayoitwa Kaburi la Wapendanao. Niliyekusimulia naitwa Anko J.